Jambo mwanafunzi, na karibu tena katika kipindi chetu cha sasa. Katika kipindi kilichotangulia niliangazia dhana ya mtiririko katika pengine hadithi hii ya Shibe Inatumaliza. Katika kikao hiki nitashughulikia vipengele mbalimbali ambavyo ni muhimu katika uchambuzi wa kazi yote ile ya fasihi. Taanza kwa kuangalia pengine dhamira ya mwandishi, tutaangalia sifa za wahusika mbalimbali pamoja na umuhimu wao, alafu mwisho tamatisha pengine kwa kushughulikia dhana ya mbinu za lugha. Haya, sasa nasema kwamba dhamira ni lengo au msukumo anaoupata mwandishi wa kazi fulani ya fasihi kabla ya kuandika kazi hiyo. Na ukiangalia katika hadithi hii ya Shibe Inatumaliza, mwandishi ambaye ni Salma Omar alikuwa anadhamiria kuwasuta viongozi ambao ni fisadi katika jamii na pengine kuonyesha waziwazi madhara ya ule ufisadi katika jamii. Vile vile anajaribu kutuonyesha kwamba yoyote yale tunayofanya katika jamii, kama ni maovu au kama ni mema, bila shaka yatakuja kuanikwa baadaye kwa umma. Na haya yanajitokeza pale ambapo tunaona kwamba kupeperushwa kwa sherehe hizi za hawa wanawake wawili inapeperushwa bila shaka moja kwa moja kupitia kwa televisheni ya kitaifa, na hata akina sasa na Mbura wanapopigiwa simu na kuambiwa kwamba sherehe hizi zinapeperushwa kwamba tunawaona, wanashtuka sana kwa sababu walijua kile walichokuwa wakifanya hakikufaa. Alafu vile vile dhana la utabaka pia linajitokeza katika kazi hii, na pia wanajaribu kusuta pengine ile mielekeo ya kitabaka. Unaona, kwanza kupitia kwa ule wimbo au lile shairi ambalo tunasoma pale, tunaona najaribu kusuta au pengine kuwakandamiza wale ambao ni maskini katika jamii. Na sherehe hii ya Bwana Mambo tunaona pia haihudhuriwi na watu hivi hivi. Tunaambiwa kwamba pale foleni ilikuwa imepangika vizuri pale na kwamba kulikuwa na utaratibu fulani. Na sote tunaelewa fika kwamba katika mazingira ya kimaskini itakuwa vigumu sana kwa mikakati kama ile au pengine kuwa na mipangilio maalum katika pengine foleni za vyakula. Watu pengine wataonekana wakiparuzania au wakijaribu kung'ang'ania vile vyakula pale. Alafu vile vile tunajaribu kuambiwa, kuonyeshwa kwa madhara pengine ya kule kuwa na uhusiano wa karibu sana na serikali na namna ambavyo unaweza ukaathiri watu mbalimbali, aidha kwa njia nzuri au kwa njia mbaya. Kwa mfano, huyu bwana ambaye anaitwa DJ tunaona kwamba anavuna makubwa sana kutokana na ule uhusiano wake mzuri na wale viongozi. Kuna baadhi tu ya pengine dhamira nyingine au pengine malengo mengine ambayo mwandishi alikuwa nayo, lakini kwa sasa wacha tukomee tu kwa hayo. Tutaenda moja kwa moja katika pengine dhana ya wahusika. Na bila shaka nilikutajia wazi wazi kwamba ukitaka kuelewa kazi yote ile ya fasihi lazima ujue wahusika walikuwa ni akina nani, maana kupitia kwa wale wahusika utakuwa katika nafasi murwa zaidi pengine ya kutambua walikuwa wanakuza maudhui gani na wametumia vipi lugha, na hivyo basi kuweza kutuwezesha pengine au kutuwezesha kuelewa kazi fulani kuanzia mwanzoni hadi mwisho. Sasa taanza na pengine mhusika wa kwanza, na mhusika huyu bila shaka nitashughulikia Mzee Mambo. Mzee Mambo tunaona ana sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza ni kwamba ni mnafiki. Ni mnafiki kwa sababu gani? Tunaona kwamba mzee huyu anapokea mshahara mkubwa sana, anapakua mshahara mkubwa sana kutoka kwenye serikali, lakini yeye mwenyewe hafanyi kazi. Lakini baadaye tunaona akitumia jina la Mungu vibaya kwa kusema kwamba Mungu ndiye aliyempa na kwamba Mungu anapokupa huwezi ukapokonyeka. Tunaona kwamba anatumia jina la Mola vibaya. Kwa hivyo bwana huyu ni mnafiki. Alafu sifa nyingine tunaona kwamba Mzee Mambo ni mfisadi. Na ufisadi unajitokeza kwa njia gani? Kwa njia kadha wa kadha bila shaka, pale ambapo anatumia rasilimali za umma vibaya. Kwanza, anajilipa mshahara mnono lakini hafanyi kazi. Pili, anatumia magari ya serikali kwa manufaa yake ya kibinafsi. Tatu, anatumia vyombo vya habari pia kwa Kwa manufaa yake kibinafsi, vyombo ambavyo vinafaa kutumika pengine na vinafaa kutumika bila shaka kwa manufaa ya wananchi wa taifa hilo. Alafu tunaweza tukasema kwamba pia mzee Mambo ni mbadhirifu. Ubadhirifu ni nini? Ni ile hali ya kutumia mali ya umma vibaya, wasteful. Anatumia mali ya umma vibaya. Kwa namna gani? Kwanza tunaona zile pesa anazozitumia pale katika ile sherehe, hizi pesa kumbuka kwamba ni pesa za serikali. Alafu vile vile yale magari anatumia ni magari ya serikali ambayo yanafaa kuendeleza pengine shughuli za kiserikali kwa manufaa ya raia wake. Alafu vile vile vyombo vya habari kama ile televisheni pia anaitumia kwa manufaa yake. Alafu mwisho pia tunaona kwamba anamlipa DJ pesa nyingi sana kwa sababu ya pengine kuwatumbuiza wale waliohudhuria ile sherehe. Sasa ni mbadhirifu, anatumia mali ya umma vibaya. Alafu vile vile tunaweza tukasema kwamba bwana huyu licha ya kwamba ni mbadhirifu, yeye ni karimu. Ukarimu wake unajitokeza kwa namna gani? Tunaona kwamba anapoandaa ile sherehe pale kwake, anawaalika watu wengi sana, na watu hawa wanakuja, anawapa vinywaji na kuwapa hadi chakula. Sasa tunaona kwamba bila shaka bwana huyu ni bwana ambaye ni akarimu. Alafu sifa ya mwisho tunaweza tukasema bwana huyu ni mbinafsi, ana ule ubinafsi. Mtu binafsi ni gani? Ni mtu ambaye anajipendekezea mazuri, hajali wengine. Na tunaona anapakua ile mishahara bila ya kujali wahusika wengine katika kazi hii, kama akina Sasa na Mbura ambao wanafanya kazi ngumu, lakini yeye hafanyi kazi, lakini tunaona akijichukulia takriban ule mshahara wote bila kujali maskini katika jamii. Umuhimu wake ni gani? Unapoulizwa pengine ueleze umuhimu wa mhusika fulani, unafaa tu kuangalia anakuza maudhui gani au kupitia kwake maudhui gani yamejengwa. Kwanza, umuhimu wa kwanza ni kwamba mhusika huyu ambaye ni Mambo ni kielelezo cha viongozi ambao ni fisadi katika jamii, na bila shaka pale tunaona kupitia kwa zile sifa zake pale juu namna ambavyo amekuwa mfisadi. Vile vile ni kielelezo cha watu ambao ni wanafiki katika jamii. Alafu tunaweza toa pengine yale maelezo. Alafu tunaweza tukasema kwamba pia ni kielelezo cha ubadhirifu wa umma, kwamba ni kielelezo cha wale ambao wanatumia mali ya umma vibaya au ubadhirifu wa mali ya umma. Ni kielelezo cha wanafiki katika jamii. Tunaona anapotumia lile jina la Mola vibaya katika jamii. Sasa unaona kwamba anakuza yale maudhui ya unafiki, anakuza maudhui ya ufisadi, anakuza maudhui ya ubadhirifu, na vile vile anakuza yale maudhui ya ubinafsi kama tulivyotaja pale. Sasa unapoulizwa tu pengine kutaja umuhimu wa mhusika fulani, angalia ametumika kukuza maudhui gani au kupitia kwake tunajifunza mambo gani. Mhusika wa pili au wahusika wa pili, tunaweza tukasema kuna hao wawili ambao wanaitwa Sasa pamoja na Mbura. Tutawaweka pamoja kwa sababu wanatumika pengine kutekeleza kazi moja pale. Ni wahusika ambao ni mawaziri na wanafanya kazi katika Wizara ya Mipango na Mipangilio, na wana sifa zifuatazo. Kwanza ni wenye bidii. Tunaambiwa kwamba hakuna sekunde iwapitayo wakiwa kwenye Wizara ya Mipango na Mipangilio. Na hata tunaona ithibati inajitokeza pale ambapo unaona wanafuatilia matukio ambayo yanaendelea pale kwa mzee Mambo. Wana bidii, ni wahusika ambao wana bidii, wanajituma pale kazini. Vile vile ni wenye mapenzi. Tunaambiwa kwamba wahusika hawa wawili ni ndugu ambao walikuwa wanashibana. Hayo ni maelezo au maneno ya mwandishi kwamba watu hawa walikuwa wanashibana, ishara ya kwamba walikuwa wanapendana. Sasa tunaweza tukasema kwamba ni wenye mapenzi. Mmoja alimpenda mwingine na mwingine akampenda mwingine mwenzake, na ndiposa unaona wanaposhauriana kwamba waende pale, wote wanaondoka kwa pamoja na hatujaona pengine ugomvi wowote pale. Alafu ni wazalendo. Wazalendo kwa namna gani? Wanajituma kazini, wanafanya kazi kwa bidii na wanalipwa mishahara. Bila shaka hawajipakulii mishahara kama alivyokuwa akifanya huyu bwana Mambo. Alafu ni wadoezi. Hakuna aliyewaalika katika sherehe za mzee Mambo, walijialika wenyewe. Ndiposa tunaona wakijipeleka wenyewe pale, hawakuenda kwa magari kama walivyoenda wale watu wengine walioalikwa.
Sasa sifa nyingine ya Sasa na Mbura tunaweza tukasema kwamba watu hawa ni wadoezi. Alafu sifa ya mwisho ya Sasa na Mbura, wahusika hawa ni walafi. Tunaona wanavyokula pale katika ile sherehe. Wanakula chakula cha kwanza, wanakuja wanapakua tena mara ya pili, hadi wanarejea pale mara ya tatu, na tunaona wanapakia kupakia hadi matumbo yao yanaanza kulalamika na hadi wengine wanaanza kutoa mbweu pale. Sasa tunaona ni wahusika ambao pia ni wale ambao ni walafi kwa njia moja au nyingine. Umuhimu wa wahusika hawa ni gani? Kwamba ni kielelezo cha bidii bila shaka kupitia kwa zile sifa zao. Ni kielelezo cha wafanyikazi ambao wanajituma sana kufanya kazi. Alafu vile vile tunaweza tukasema kwamba ni mfano wa wafanyikazi wa umma ambao wanafanya nini? Wananyanyaswa na serikali. Ni mfano wa wafanyikazi wa umma ambao wananyanyaswa na serikali. Kumbuka kwamba watu hawa wanafanya kazi kwa bidii sana, lakini mishahara inapakuliwa na wale ambao hawafanyi kazi, huku wenyewe wakienda nyumbani pengine na mishahara midogo zaidi. Alafu vile vile tunaweza tukasema kwamba wahusika hawa wawili ni mifano ya wafanyikazi ambao wanaibia serikali saa za kufanya kazi. Na tunaona hili pale ambapo wanaenda kuhudhuria sherehe kwa Bwana Mambo bila kujali kwamba walikuwa na kazi ya kufanya, na hivyo basi kuibia serikali masaa ya kufanya kazi. Bila shaka pia wanatumika kukashifu ulafi katika jamii. Wanatumika kufanya nini? Wanatumika kukashifu ulafi katika jamii. Kwa mfano, wanapopapia kile chakula pale katika nyumba ya Mambo, tunaona baadaye madhara ya shibe yao inajitokeza pale ambapo wanashiba kuanza kulala na tumbo zao kuanza matumbo yao pengine kuanza kugombana pale, yakijadili yale ambayo walikuwa wamekula. Sasa wanajaribu kukashifu pengine ulafi katika jamii. Mhusika wa mwisho ambaye tutaangalia pengine ni huyu bwana ambaye anaitwa DJ. DJ pia tunaweza tukasema kwamba bila shaka DJ ni mfisadi, ni fisadi, na ufisadi wake unaonekana vipi? Analipwa pesa nyingi yeye pamoja na wenzake kwa kazi ndogo tu ambayo alikuwa amefanya ya kuwaburudisha wale watu. Sasa tunaona anachangia pia katika pengine kuzorotesha umma ama kuzorotesha pengine uchumi wa nchi yake ama nchi husika. Alafu tunaona kwamba DJ ni mtiifu. Ni mtiifu kwa namna gani? Katika ile sherehe anacheza tu nyimbo ambazo alikuwa ameambiwa acheze na Mzee Mambo, hachezi nyimbo zingine zozote zile. Alafu vile vile ni mwenye ubinafsi. Kwa mfano, anatumia mtaji wa bohari la dawa kujifungulia duka yeye lake mwenyewe ambalo lingemfaidi yeye mwenyewe. Hataki kujali jamii, anajijali yeye mwenyewe. Alafu mwisho ni mwenye tamaa. Kwa mfano, tamaa inamsukuma yeye na wenzake kuchota mabilioni ya pesa kutoka kwenye sherehe iliyoandaliwa pale kwa mzee Mambo. Umuhimu wa DJ ni kama gani? DJ kwanza ni kiwakilishi cha raia wanaoendeleza ufisadi, na najua hapo unaweza ukataja, unaweza ukaeleza kupitia kwa yale maelezo ambayo nimetoa ya kwanza. Alafu ni kiwakilishi cha jamii, yani anawakilisha wanajamii ambao wana ule ubinafsi, na nimetaja pale kwa ile sifa yake, utaona ni namna gani ambapo wanawasilisha hayo. Alafu ni kiwakilishi pengine cha anaendeleza pengine yale maudhui ya tamaa katika hadithi hii. Anaonyesha tamaa yake kupitia kwa pengine kuchukua zile pesa nyingi ambazo alikuwa analipwa pale bila kujali pengine ni maskini wangepata kwa namna gani. Alafu vile vile pia umuhimu wa DJ ni kwamba anajaribu kuonyesha ubaguzi uliopo katika serikali kwamba yeye kama mtu ambaye anajiweza katika jamii, mtu ambaye ni tajiri, bado tunaona akipewa huduma za umeme, akipewa maji bure na huduma zile zingine ambazo zinafaa kulipiwa anazipata bure, huku maskini wakilazimika kulipia pengine huduma hizi. Pengine ningependa kuachia hapo, alafu baadaye pengine tutakapokutana nitajaribu pengine kuangalia dhana ya matumizi ya lugha katika kazi hii. Asante, hadi baadaye, hadi baadaye tena. Natumai tutaendelea na kazi hii. Asante sana.